Asante kwa kuitazama OTV.
Kwenu ambaye mwanawe akimwomba mikate
At your place when a child asks bread, gives a stone.
atampa jiwe? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatufundisha
The word of God teaches
kwamba wakati tunaomba,
at the time we pray,
tunapomwambia Mungu tunaomba Baba utusaidie,
when we tell Jesus that help us something,
lazima Mungu atakupa sawa na kile ulichokiomba.
God must answer your prayer according to what you pray.
Leo tunaomba kwa ajili
Today we pray for
ya ugonjwa ya korona,
the disease of corona.
na Mungu hawezi akaachilia hiyo homa
And God will never leave that disease
itambae kila sehemu na kuwa inawachukua tu watu.
to disappear on all the places.
Tunaposimama katika njia ya kweli na kumwomba Mungu,
As when we stand good,
kile tulichomuomba Baba yetu wa mbinguni
the one we prayed to our God,
lazima atatujibu.
He must answer us.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake hakuna mwingine tutakayemuomba yuko mbele yetu zaidi ya Mungu.
The meaning is that no one who we can pray and give us if not God.
Lakini ya kwanza, wewe mtu wa Mungu ambaye ningependa kukufundisha,
But first, the person of God,
imani ndio kitu kimoja ndani ya mwanadamu.
your faith is everything in your life.
Leo hii uko kwenye maombi, hata ukiombewa namna gani, lakini ndani yako hakuna imani,
Today you are in the prayer, but if your faith is not well stand, you won't get healed.
hauwezi ukapona. Lakini unapoombewa ukiwa ndani ya imani,
But when we are prayed and your faith is good in front of God, Satan will never get a chance in your life.
shetani hawezi akapata nafasi ndani yako. Haleluya! Kwa hiyo unachoomba, unapoomba,
When you pray,
kile ulichokiomba kuna wakati utapokea, hata kama itachelewa, lakini Mungu atakupa tu.
what you pray, there is a time you'll receive. Even if it will, but God will give you.
Leo umeomba kwa sababu una shida ya mtoto.
Today you prayed because you want a child.
Sasa umebaki kuomba mpaka unamnung'unikia Mungu.
You always pray, but you always complain to God.
Usinung'unike.
Don't complain.
Ile ulichoomba, kumbuka huku mbele unakoelekea kuna siku utajibiwa na utapata.
That you prayed, remember one day you will receive what you prayed.
Haleluya! Kuna watu wanakata tamaa.
There are people who,
Sisi tunadili na wale wanaokata tamaa. Mtu ambaye anakata tamaa, huyo ndio tunaambiwa tumuombee zaidi.
a person who loses hope is the one who is supposed to be prayed for.
Kwa hiyo ukiwa umefika katika ibada zetu, katika huduma yetu,
So if you are in this prophecy,
ya kwanza kabisa simama katika imani.
the first you have to get faith.
Haleluya. Haleluya. Tunafahamu kabisa wengi walikuja hawawezi kusimama,
We know many of you came, you can't stand.
si ni kweli? Lakini leo hii katika macho yenu mliona wamesimama ama hawajasimama?
But today in your face you can see them standing.
Bwana Yesu asifiwe. Mnafahamu kabisa kuna wengine waliokuja ambaye walikuwa hawana watoto,
You know where there are people who came without children.
lakini mnafahamu leo hii mmeona wamebeba watoto.
Ndiyo, ni mtumishi wa Mungu Nabii Isaya kutoka mkoa wa Manyara wilayani Kiteto. Ni yeye pekee mtumishi wa Mungu Isaya, nabii anayefanya kazi ya Mungu
Tunavunja kila roho na kila nguvu ya maadui. Tunavunja roho za ibilisi, nguvu zote za majini, nguvu zote za giza.
kuombea watu wenye matatizo mbalimbali. Pia ana muda wa kuonana ana kwa ana na mtu mmoja mmoja,
Kaambiwa kwamba utapasuliwa kichwa, lakini tunashukuru kwa sababu kichwa yake haijapasuliwa, siko mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Ugonjwa iliyekuwa inamsumbua sana ni tumbo, ilikuwa imevimba sana. Basi nikakaa hapa nikaombewa mpaka nimekuwa mzima.
au waweza kupiga simu namba 0687 36 32 84 au WhatsApp namba 06 20 20 85 33. Fika ofisini Kiteto kwa huduma ya maombi na maombezi. Nyote mnakaribishwa.